Na mtazamaji wa Racing Show, nikukaribishe tena katika siku nyingine tena ambayo tunajaribu kuangalia yale yaliyojiri kwenye mashindano ya mbio za magari NRC1 National Rally Championship ambayo inajulikana kama Vaisakhi Rally 2020. Mzunguko wa kwanza ambao ulifanyika Arusha, wilayani Monduli kule, zilikuwa ni stage mbili. Katika stage hizo mbili zilikuwa zichezwa mizunguko mitatu, lakini badala yake ikachezwa mizunguko miwili. Tutazungumza changamoto ambazo zilijitokeza kuanzia kwenye reki mpaka kufikia katika hatua ile ya mashindano. Lakini pamoja na yote tunafahamu kwamba sasa hivi mashindano yote duniani kote, lakini pia kwa hapa kwetu Tanzania tumesimamisha mashindano haya ya mbio za magari kutokana na agizo la serikali kuibuka kwa ugonjwa huu wa COVID-19 au corona, maambukizi haya ya corona. Tutakuja kuyajadili pia kuangalia athari zake zikoje. Pamoja nami Captain Mike Malue, nipo na David Matete pamoja na Mdoi Kibai. Tumekaa hapa katika kijiwe chetu tukijaribu kuangalia yale yaliyojiri kwenye mzunguko wa kwanza, lakini pia tutaangalia kwa nchi nyingine huko za Kenya, Uganda nako imeathirika vipi, labda kuelekea kwenye WC na mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na hayo yaliyotokea. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa moja kwa moja tutaanza mazungumzo yetu. Natumaini watu tuko vizuri, afya ziko salama kabisa. Nimeona bwana, hongera sana mmemaliza rally. Tarejea punde. Basi kama hivyo, tunaendelea na mazungumzo yetu. Labda nianze hapa na Mdoe. Tumeweza kuona changamoto kubwa zilizoweza kujitokeza kwenye Vaisakhi Rally. Changamoto zimeanzia kwenye kwanza siku ya scrutineering tu ile kimepiga mvua pale ya hatari. Scrutineering ile piga mvua pale. Lakini yote kwa yote tukasema kwamba inawezekana siku ya reki ya Jumamosi mambo yanaweza kuwa burudani kabisa. Watu wamekwenda reki, lakini barabara zilikuwa haziko rafiki kwa mashindano.
Asante sana Mike. Mike, unajua kwenye rally haswa ya Arusha, mi nataka niongelee ile rally ya Arusha kiujumla kwa sababu nimeshaona rally ya Arusha ikiwa na mvua si mara moja, yani si juzi tu, hata miaka ya nyuma kidogo na hapo katikati ilishawahi kuwa imenyesha mvua lakini watu tukatoa nafasi na baadaye watu wakacheza rally, ingawa ni tofauti sana na 2012. 2012 ilinyesha mvua siku tunaingia Arusha, siku ya kwanza kabla ya kwenda reki na siku ya rally yenyewe usiku wa kuamkia kwenda kwenye rally mvua ilinyesha, na tukiwa kule kule ndani ya section vile vile mvua ilinyesha 2012, lakini watu walicheza rally, walicheza section moja ndio tukafunja hiyo rally. Nakumbuka kwenye start list aliyekuwa anatangulia alikuwa Darampandia. Angalia hapo.
Alikuwa na GC8 kipindi kile.
Na GC8 kipindi hicho. Na tulicheza section moja, baada ya hapo ndo tulivyorudi tukasema jamani sasa rally ife. Tukaja tena mara ya pili tukaingia elfu mbili na nafikiri na 16 au na 17 tukaenda Arusha na rally ikawa ikavunjika. Kwa sio kitu cha nani. Na uzuri wa rally ya Arusha, kwa nini watu huwa wanapenda kuipa time kwamba jamani hebu tuone baada ya muda gani, kwa sababu Arusha unaweza ukanyesha mvua lakini baada ya muda ukaona jua likiwaka tu dakika 40, ukiwezi amini, ukipita mle section ukakuta vipande vidogo vidogo tu ndo ambavyo Havijakauka, lakini eneo kubwa ukakutana na limekauka.
Havijakauka.
Mfano ile rally ya juzi ni watu tu walifanya subira kuanzia kwamba tuanze rally saa 2 au saa 3, tukaipa time, watu wakaamua kuacha kwanza, baadaye watu wakaenda briefing, walivyotoka briefing wakaenda reki, rally ikaanza saa 6. Angalia watu walivyocheza rally, vumbi linatimka.
Ambapo huwezi ukaamini kwamba jana yake kwenye reki hizo sehemu zilikuwa hazipitiki. Zile sehemu ambazo ndio ilikuwa tunasema hazipitiki, tuliona vumbi linatimka. Kwa hiyo kwa Arusha vile ni vitu vya kawaida. Kikubwa ni kuweka time. Lakini ukiwa unajitenga kwenye hilo kwamba unajitoa kwa wenzako, basi ujue lazima kutakuwa na tatizo.
Matete, wewe ulikuwa ni mshiriki kwenye hii.
Yes.
Siku ile ya reki, changamoto ambazo zimekutana zilikuwa zinapelekea watu kusema kwamba rally isichezwe.
Ya, kiukweli kwa siku ambayo ya reki, changamoto zile zilikuwa zinatoa asilimia kubwa sana ya kucancel rally. Lakini inaweza kawa labda ulikuwa tu ni uzoefu tu, lakini organizers pamoja na klabu pamoja na watu wengine wa pale walikuwa wanatupa hope sisi watu wa Dar es Salaam na watu wengine kwamba bwana, hii mbona inapita, kama alivyosema nani, kama alivyosema Kibai. Tulipata tabu sana reki, tulifanya nusu nusu, mnafanya hivi mnarudi mnaenda kufanya nyingine, ilikuwa so disorganized, lakini tulikuwa tunajipa moyo kwamba itawezekana. Kama utakumbuka Michael, ulikuwepo, kuna sehemu darajani pale kwenye mto maji yalikuwa ya kiuno pale, unaona. Lakini siku ya rally tulitumbukia pale nzima nzima,
Baada ya muda fulani pale maji yakapungua, mkapita.
yakapungua, tukapita na tukaendelea. Kwa hiyo ilikuwa so dramatic ambacho kusema kwamba inafika kipindi sasa kama una moyo mdogo unasema no way, hapa tunamaliza gari. Kuna pachi nyingine ya ile stage, kulikuwa kuna mawe, kulikuwa kuna grader ya.
Ile ya kwanza ile.
Lakini tuwashukuru wale kwamba club ilifanya kazi kubwa sana, ilifanya kazi kubwa sana. Kwanza ile rally wamechukua in short notes, lazima tukubali hilo kwamba hawakuwa wamejiandaa kivile, lakini everything was perfect, na hiyo tu in nature kwamba mvua imetokea na ikasababisha. Na nakumbuka wakati wa reki, sijawahi kufanya reki asubuhi siku ya rally, lakini siku hiyo tulifanya reki siku ya rally na tukafika sehemu ile ile korofi tukanasa. Imagine gari ambayo inawavuta nyinyi ambao mnaweza mkanasa nawe inanasa. Kuna Mmasai mmoja alikuja na mzungu pale akasema hapa hapa kama dakika 45 tu mnacheza rally hapa. Nyinyi subirini dakika 45 mtaendelea. Lakini kama mvua tena ikinyesha basi forget it. Afu huyo akaondoka zote. Tukaangaliana, tusubiri dakika 45 tukasema basi sawa. Twende kwenye section nyingine tukareki kule. Tukaendelea kule. Lakini end of the day wakakauka na tukacheza vizuri kabisa na ilikuwa very competitive.
Mimi nafikiri tatizo kubwa ambalo labda lilipelekea kwa gari nne zile kujitoa kwenye mashindano, Taita, Nadimu, Altaf na Shehzad, ni kwa sababu labda ya section ile ya kwanza katika ile baada ya ile flat, baada ya ile flat ile ambapo ndio yes, alafu ndio unaingia kwenye ile black soil, sijui ile ndio iliyosababisha wao wajitoe au stage zote
Baada ya flying finish ile WRC road yes, black soil pale. Kiukweli ile kwanza ndio ilisababisha wajitoe kwa sababu it look like kwamba walishafanya maamuzi toka kwenye day one, siku ambayo ya reki kwenye lile greda ile section ya pili
pale ambapo mawe yalikuwa ya kutosha.
mawe makubwa pale pale, kila mtu ambaye alikuwa anakuja anakuwa disappointed, kila mtu hii bwana hatuoni. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa nani alikuwa amesimamia sana zoezi zuri sana,
Mchalo.
Mchalo alikuwa pale, ilikuwa jioni, yani tumereki kuanzia saa 6 nafikiri. Hata pia Salvatore Mchalo kwa kweli hongera zake sana, amefanya kazi, yes, amefanya kazi nzuri sana, na hata nafikiri walitupa muda kwamba reki tuanzie mchana kwa sababu ya asubuhi inawezekana mvua ikanyesha na kazi ilikuwa inaendelea, kwa hiyo huwezi kureki wakati hali iko mbaya vile.
Salvatore Mchalo. Alikuwa safety team ambayo alifanya kazi nzuri sana. Na kazi ilikuwa bado inaendelea.
Kwa hiyo akatupa muda kidogo aka extend kusudi wakajua kwamba by saa 6 inaweza kawa iko tayari, lakini kazi zilienda na hata ile stage nafikiri ndio iliwa demoralize watu wengi kwamba inawezekana rally isifanyike.
Stage ya pili sasa.
Ile stage ya pili kwenye magreda kule kusudi ndo unaenda kutoka then unaenda flying finish kule kidogo ilikuwa ndo kuna changamoto, ndio ilikuwa it was alarming situation kwamba hapa tunaweza tusicheze hii rally.
Ndio flying finish.
Kila mtu alikuwa unajua madereva wengi wanatumia gharama zao binafsi, wengi hawana sponsor. Let's say kwa mfano specific kabisa, Altaf tunamuongelea, ana gari mbili pale, ana gari ya Shahzadi, ana gari yake na timu pia, timu yake ile nyingine pia ina gari zake. Kwa hiyo technically naweza nikawaelewa kwa maamuzi ambayo wamefikia, lakini yes.
Chochote kinaweza kutokea.
Mi naona kama ulifanya maamuzi magumu sana, alafu bila labda kushirikisha madereva wengine ama kusubiri kuona asubuhi kuna amkaje, kwenda kuangalia kile ambacho, yani wao waliamua tu kwamba sisi kesho hatuamki.
Mara nyingi tunapigaga kula. Mara nyingi tuna drivers wana
Kwanza usiku nilikuwa naona kwamba kwa nini tusifanye meeting usiku huu? Ikaambia hapana, twende kulingana na supplementary.
yes. Tufanye hivi. Yes.
Asubuhi saa 1 tukutane, saa 1:30 driver briefing and then ndio
Tutane pale. Mara nyingi tunakuwa tunakubaliana kauli moja, then kwamba mtu akijitoa basi anakuwa amejitoa binafsi. Lakini end of the day tunakuwa tunakubaliana kwamba okay, hii rally ifanyike au sehemu gani, stage ipi ipi, maana sisi tutaclaim bana pale tunaomba mpatoe, au ile flying finish muisogeze ndani kidogo kwa sababu ya pale tuweze watu waweze kuvuka, alafu tukaanza kwenye section ya pili, na ndio ilivyokuwa. Baadaye zikawekwa towing cars pale, lakini I'm sure hamna towing car hata moja ambayo imevuta gari, gari zote zimepita.
imevuta gari. Mdolo, unasemaje kwenye hilo?
Mike, unajua mimi nataka niseme kitu ambacho hiki kitapelekea watu wengi kuwa wanafanya rally kuwa sio ya ushindani.
Mtazamo wako uko vipi?
Wanafanya rally kama ya kujistarehesha, ya kujiburudisha. Mimi baada ya kuona ile situation ilivyotokea kwa timu Majipoa, nilichukulia tu kwamba kama watu walioamua kwenda picnic wamebeba maandazi, kalimati, si sambusa. Alafu alipofika pale wakasema hapana, sambusa tutakula, tutakula kalimati, tunaondoka. Hawakuwa na ile hali ya kwamba tunaenda kwa ajili ya kushindana, kwa sababu ukienda kwa ajili ya kushindana lazima mtakuwa mkifika pale kwenye mashindano musikilize mashindano yanasemaje na watu mnaoshindana nao wanasemaje na wao. Lakini mimi nilitarajia ningeona labda ndani ya Majipoa kwa watu wanne wale akasema mmoja, mimi bwana, tungesema ni uwezo binafsi wa mtu ndo ambao umechangia yeye mwenyewe kujitoa. Lakini unapoona timu nzima inaamua kwamba hapana, sisi hatutacheza rally,
Team Sierra Zulu.
unaelewaje? Unaelewa tu kabisa kwamba hapa watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuja kujifurahisha, sio kuja kushindana. Kwa sababu no, ngoja
Au kuna wakati mwingine inawezekana katika timu akaibuka labda mtu mmoja tu akasema hapana bana, humu tukienda tunavunja magari, tusicheze.
Of course decision mara nyingi inatoka kwa mtu, lazima atoke superior ambaye anasema no, tusicheze, na maana kila mtu akicheza atacheza for his own risk. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo kwamba
unajua mimi ninavyojua kwenye rally ukiwa
so ana technical, hawana technical person ambaye anaweza akasema hii rally
alikuwa ni Jamil, eh?
Pale kulikuwa kuna Jamil, kulikuwa kuna Pola, kulikuwa kuna nani mwingine? Kulikuwa kuna wana panel ya mafundi sasa.
yeah, inawezekana ikawa idea ya technicals.
Mimi nasema hivi, tusipepese macho kwa timu kama Majipoa, Sierra Zulu, kujitoa pale, kujitoa kwenye ile, kama ni kweli ni technical bench ndio iliyowaambia tujitoe, mimi nitamshusha vyeo hata Jamil, kwa sababu mimi naamini katika watu ambao wameshakutana na rally zenye changamoto, Jamil ni mmojawapo.
Sierra Zulu. Kama ile ya Kigamboni.
Kwa nini ajitoe? Ameshacheza kwenye mvua, ameshacheza kwenye vumbi, kwenye mchanga. Leo kwa nini aseme kwamba eti jitoeni gari zitaharibika? Siwezi kukubaliana na hilo. Mimi naichukulia Sierra Zulu kama ukimtoa Jamil, hao waliobaki wote waliojitoa pale wote ni wachanga sana kwenye rally. Inawezekana walivyoona ile day one na walivyoenda reki wakaona ile slipa zilivyo mle, wakajua kabisa kwamba kwa sisi udereva wetu humu hatuwezi kuendesha gari. Hilo mimi naweza nikakubaliana nao kwamba uchanga wa udereva wao ndio uliosababisha wamejitoa. Lakini mkisema kwamba technique, alafu mtu wenyewe wa technique ni Jamil, na kama Jamil ndio aliwashauri kwamba mjitoe, basi aamini kabisa anatengeneza timu ya uoga. Anatengeneza timu ambayo haitategemea vipaji vyao binafsi na haitategemea kwamba watacheza watu ambao watapewa technique za kucheza rally, kwa sababu huwezi ukapata tekniki kama huwezi ukaenda kucheza kwenye sehemu ambazo ni wet na sehemu ambazo ni dry.
Hiyo lazima tukubaliane nayo kwa sababu tunaona hata watu wanaocheza huko mbele wanacheza sehemu za barafu, wanacheza sehemu za vumbi, za hivi. Kwa hiyo utakapoenda kusema hati na watoa, kwa nini watu wengine wamecheza ile rally? Subira, walitakiwa wasubiri waende na decision za watu kwa pamoja, kwa sababu tunaonaga watu wanatia ushawishi, lakini hatujaona ushawishi uliotokea kwamba sisi bwana tunaomba tuwashawishi akina Sani, akina nani, kwamba jamani tujitoe wote tuache
Kuna scenario ambayo nimeisikia kwamba BRT nao walisema kwamba bana sisi pia hatutocheza, lakini asubuhi watu wakapeleka magari.
ndio watu walioenda kwa ajili ya competition yao.
Of course kuna mind game, of course. Kuna mind game. Mostly of the drivers ukimuuliza mtu vipi hapa, anakwambia hapa hapo utavunja hapa.
Anakutoa wewe.
Unaondoka kwenye mentality, sasa tutavunja. Umeona hata top driver amesema tutavunja. Lakini sasa muone section kaeka humu 200, watu wanapima gari kwamba amepita hapa na 200. Unabaki sisi tumepita na 120. Kumbe mind games zipo of course.
Ndio.
Na kingine kwamba lazima uwe technical. Hamna rally ngumu kama rally wet rally. Rally ngumu sana. Ushacheza ile rally Morogoro, ISS sijaiona rally ngumu vile. Ngumu sana. Kwa hiyo lazima uwe technical, lazima uwe fit, lazima ujue nini ambacho unahitaji. Well, kama unatumia pesa zako binafsi unahisi utavunja, basi hiyo ni starehe yako na ni wewe mwenyewe utaona vile ambavyo itafaa. Lakini kama alivyosema, subira na ushauri wa kiujumla technicals sio si watu wengi ambao wanaweza kuwa involved, unaweza kupata kitu, unaweza kupata kitu.
Basi hicho ndicho ambacho kidogo tumeweza mukhtasari tunasema, lakini kabla ya rally yenyewe kuanza, tulizungumza na safety team pale. Bwana Salvat, bwana vipi, umejipangaje, unasemaje hapa tutacheza? Walituhakikishia na wakasema kwamba vyovyote itakavyokuwa kuna plan B. Kwa hiyo rally lazima tuwasikilize wao wanasemaje.
Cheers.
Hali ya hewa imebadilika ghafla, lakini kwa kuwa swala hili lilikuwa tumeshaliona likija, tutajaribu kuweka vyombo vya kuwasaidia baadhi ya washiriki. Washiriki wote watakaotaka kuvuka hapo tutajaribu kuwavusha, na endapo litakuwa tatizo tutaangalia njia mbadala, tulishaiandaa plani nyingine.
Hali ya hewa inavyoonekana, hii ndio hali ya hewa hasa ya mbio za magari. Gari zile ambazo zina terrain ya mvua ndio zina enjoy. Kuna watu ambao wana enjoy kabisa kuwa na mvua katika hali kama hizi, na specs zake watu wakienda katika ranking ndio anaweza kurekebisha gari yake, inaweza kufanya vipi katika hali kama hii.
Kwa madereva mimi nawapa ruhusa waendeshe kwa furaha, kwa sababu tumejiandaa vizuri, tofauti na hali ya barabara ambayo itakuwa ikibadilika kutokana na hali ya hewa. Swala la usalama wa mashabiki tumeshaliweka vizuri, tumejipanga vizuri sana na tunatarajia kuweka usalama wa kutosha juu ya mashabiki wetu na madereva wetu.
Kikubwa kabisa kama unaofahamu katika mchezo wetu wa mbio za magari ni usalama. Usalama ndio kwanza. Safari hii katika mbio za magari Arusha tumejizatiti sana katika swala la usalama. Pamoja na kuwa na askari polisi, leo tutakuwa na jeshi la wananchi wa Tanzania katika zile sehemu ambazo watu walikuwa wanaingia. Kwa hiyo kikubwa kabisa ambacho kwanza tumejitahidi kipindi hichi ni usalama, na barabara zile ambazo korofi tumeweza kuzicancel na zile barabara nzuri zipo. Na kama unavyoangalia kipindi hichi sasa hivi kuna magari mpya kabisa ambazo zimeingia kwa ajili ya kushindana. Kuna wachezaji ambao walikuwa wamesimama muda mrefu wamerudi. Kwa hiyo ushindani tunategemea utakuwa wa hali ya juu sana. Entry za leo zinafurahisha, na hii ni kutokana na maandalizi mazuri, organization, sponsors walikuwa ni wa kutosha, na yale maandalizi ambayo tumeweza kuyaandaa, watu wakiangalia njia, wakiangalia mpangilio ulivyokwenda, shughuli yote kwa ujumla. Kwa hiyo watu wengi wakavutiwa kuja kucheza, na vile vile watu wengi wakuja kuvutiwa kuangalia gari wale newcomers ambao wamekuja katika rally, ambao walikuwa wengine wamerudi na wale ambao walikuwepo zamani wamerudi tena. Watu wengi kuja kuangalia gari mpya, kuja kuangalia Skoda inakuja kufanya nini. Kwa hiyo watu kuja kucompete, na ukiangalia msimu ndio unafunguliwa. Kwa hiyo kila mtu anataka kuangalia katika msimu huu wa mwaka 2020 wanajiandaa vipi katika kutega point kwa champion.
Tumeweza kusikia kile ambacho ameweza kuzungumza. Hem, turudi sasa, tuangalie sasa baada ya kufanya reki ile asubuhi, mkarudi mkasema hapa lazima kipige. Tumetoa loop moja, tukabakia na loop 4. Competition gari 15 zilikuwa zimebaki kati ya gari 19. Tunaweza kuona Kila driver ameweza kuweka, tukianzia gari ambazo zimeweza kumaliza, labda tuangalie, tuweza kumuona, tumeona BMW ile naye imemaliza, tumeweza kumuona Kelvin akicheza gari yake ya kwanza, passion yake ile tumeweza kuiona.
Yes. Kevin Panis first time, na hongera zake kwake sana akiwa na Monica Rimo, ya amefanya vizuri sana. Yeah, it's a good, ni mwanzo mzuri tunaweza tukasema. Na kwa kuna madereva wengine pia wana MG, na kwa kweli competition ilikuwa nzuri. Of course mwanzo kidogo kulikuwa kuna ile stage ya kwanza watu walikuwa bandiki sana kutokana walikuwa wanasikilizia.
Walikuwa wanasikilizia.
Of course watu ambao walikuwa wanapata advantage kwenye stage ya kwanza ni wale ambao gari kuanzia, let's say gari kuanzia ya tano kurudi huku nyuma, kwa sababu wale lazima watakuwa walikuwa wanakuta dry. Akija mtu Ajiminda akipita, Birida amepita,
Burjit kapita,
Brigitte amepita, lazima pakauke. Kwa hiyo nyinyi wengine huku ilikuwa ni opportunity, ilikuwa ni opportunity ya watu wa nyuma sasa kupick.
mnafuata racing line
Let's say kama kuna watu ambao aggressive, labda Shahzad angekuwepo au nani angekuwepo kidogo angepata advantage sana kutokana na terrain itakuwa iko dry na ule utelezi hakuna tena. Kwa hiyo ni mwanzo mwisho.
Kwa hiyo advantage ingekuwa kwa wale ambao wenye gari nzuri, hao ambao wamejitoa, ambao katikati hapo. Yaani wale wa mbele wangekuwa tayari wameshawatengenezea njia.
Yes, wangeseti time nzuri sana kwa kutokana na wale waliopita mwanzo ambao wameshakausha na zile sehemu zote zilikuwa ziko katika hali nzuri sana kwa ajili ya competition.
Performance ya Kelvin na Monica, lakini tumeweza kuangalia ile MG Metro, nimeona rally yake ya kwanza alivyocheza na rally hii kidogo kuna tofauti, pace yake imekuwa ya juu. Unaweza kuona yani kuna kitu unakiona kiko tofauti, na mpaka nikajiuliza hii gari engine imebadilishwa au dereva ameongeza mzuka.
Yeah, hiyo ndo competition ilivyo. Nafikiri ameanza kuwa comfortable, ameanza kuwa rally inaanza kuingia, unakuwa na plan kwamba hii rally sasa hivi nataka niende na pace hii. Rally ya mwisho nilienda hivi, wacha hii sasa ni kaze. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilikuwa ndio game plan ambayo ilikuwepo, na hata tumeweza kuona performance nzuri zaidi pia amefanya. Na hata ukiangalia kina Isaac pia nafikiri hakupata nafasi ya kumaliza, lakini naye driver machachari sana, naye tulitegemea angefanya kitu.
Hata Rafik naye tunaona amekuja sasa na
Rafdin naye amekuja na G6 naye.
na G8
Ya, nafikiri ameanza vibaya, lakini bila shaka kwenye rally zijazo atakuwa amejipanga vizuri. Kwa hiyo competition ilikuwepo kwa hizi gari za nyuma na tuliweza kuona walikuwa wanaendelea vizuri. Ni ile tu kuweka ile consistency kuhakikisha kwamba hii rally ni fupi sana, wawe makini na kujaribu kusave the car isisumbue.
lakini tumeona BM imemaliza.
Yes, BM bwana imemaliza.
BM
kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa sababu BM
BM. Hivi ni kwa mara ya kwanza? Imemaliza. Temperature haijapanda, haijavunja drive shaft wala nini.
nani Somje ilikuwa very slowly but sure.
unajua mimi nataka niseme Isaac ndio dereva ambaye amecheza rali karibu 5 lakini hajawahi kumaliza hata moja, ikijumlisha na ile ya BM. Na BM leo imemaliza lakini yeye hajawahi kumaliza nayo.
Hajawahi kumaliza na
Ndio hivyo
lakini ukisikiza mkwala wake
Unajua kabisa leo hapa Isaac anatoka namba 3, namba 4. Yaani anatoka matoke na Gurujita, anatoka na Mandipa au na Ajiminda.
hizo ndio rally. Mdau ukijaribu kuangalia kwenye ile rally, kulikuwa kuna beto ambayo unaiona, yani unamuona Kelvin, unamuona Mswaki, unamuona Jamil Shabai akiwa na ameimport navigator kutoka Tanga.
kutoka Tanga.
Alafu anawapenda manavigator kutoka Tanga Jamil Shabai.
Mara mwisho amecheza na Alon bwana. Alon hatoki Tanga.
Hajacheza na Ali Mudi kweli?
Mara mwisho
Alomudi hajacheza naye.
Rally ya mwaka jana kacheza na nani?
Wapi Arusha?
cheza na nani?
Arusha.
Na Aliumudi.
Alicheza na Ali Mudi.
Haya.
Rally ya mwisho alicheza na Ali Mudi.
Ni mtu wa Tanga, tuna viatu zake.
Naona sasa amehamia Tanga.
Hata yeye mwenyewe ni mtu wa Tanga. Amir Shabai ni mtu wa Lushoto bwana.
Ayo shoto.
Wewe hujui? Ndio ninakwambia mimi sasa.
Basi.
Kama unabisha wewe muulize.
Okay.
Jamil Bai tutamuuliza.
Unajua kwenye ile bato pale ukiangalia ni kwamba unajua kabisa kwamba kama hawa watu wataamua wacheze rali zinazofika 3 au 4, Tutawajua kabisa kwamba kwenye grupu la kuanzia Kevin Taylor, Musa Mswaki, Jamil Shabai, na ukimuingiza na Rafik Din, utajua kabisa kwamba hapa sasa tunatengeneza bato ya aina yake. Shida ni moja,
So Mandip.
Mandipu pale mtoe, kutokana na jinsi alivyofanya,
Mandip
Mandipo amepanda panda kidogo.
mtoe, amepanda sana.
yupo kwenye kiwango kingine sana.
Yaani mimi naweza nikakwambia hivi, hata pale juu ya Harrison, mimi naweza nikakwambia kuna bato nzuri baina ya GVB na zile N10. Sio unalijua hilo? Zile N10 zinafanya vizuri kuliko zile GVB. Na hilo liweke. Hata hii Proto tuloizalisha itapata tabu sana kwenye hizi
Kwa hiyo tunamtoa, kwa hiyo katika hii group tunamuingiza Rajpal.
Mandipo amepanda, ame upgrade.
Tunamshusha Rajpal chini.
Rajpal. Tunamwacha pale pale, lakini tutakuja kumshusha. Unajua tutamshusha wapi? Siku tutakaokuja kukwambia hivi, hizi GVB na hizi N10 ziweke vitu viwili tofauti. Hizi GVB kwenye hizi N10 hazitafurukuta na hazijafurukuta tangu zimekuja. Sijui tumeelewana?
Ni kweli.
Kitu ambacho kitakuja sasa kuitofautisha baina ya GVB na hii Proto ni kwamba Proto itatake advantage kutokana na ile shade yake iliyokuja nayo sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi bado tena vile vile kwenye upande wa N10 bado inaibiti GVB. Haina hilo, haina shaka.
Kwa hiyo tukibaki kwa hawa tunaowazungumzia hapa, ni kwamba hii ligi ni kama zile gari nne zingekuwepo tungebakia na zile
Ndio.
Jamil, Kevin, Mswaki
Hapo tutamweka mpaka Manville kwenye hii huku chini, sio huku juu, huku chini.
Manvir Birdi. Tunamuingiza na Manvir Birdi hapa. Huko ya.
Yeah.
Yaani Manvir Birdi, Jamil Shabai, Mswaki, Kelvin Taylor,
na Shazadi au Altaf au wao tunawatoa kabisa
Sikiliza, mimi nataka nikwambie kwenye hili group tungemuingiza Shahzadi na Altafu, lakini mtu ambaye angewahi kutoka kwenye hili group ni Shahzadi. Yaani hiyo haina ubishi. Sio mwingine. Shahzadi angetoka mapema. Angecheza rali hizi, angecheza rali ya Arusha, angekuja angecheza Mzizima Rally. Kwenye hili group tungemtoa lazima, kwa sababu unajua kama we ni mtu wa rali, unaangalia tu huyu mtu anavyocheza rali yake ya kwanza, rali ya pili. Unajua kabisa kwamba huyu baada ya kipindi fulani atakuwa hayuko kwenye level hii, atakuwa kwenye level hii. Hilo ni la kwanza. Lakini unaweza ukampambanisha mtu ukamweka kwenye level ya juu zaidi kutokana na jinsi vile unavyomuona tu mara ya kwanza. Kwa nini hapa hatumweke Nadim? Kwa sababu tumeshaona pesi yake ilivyokuwa tangu mwanzo.
mwaka jana.
Alivyofika Morogoro ndo tukamtoa kabisa kwenye hii level ya huku, tukamweka level ya juu. Na ndio maana hata leo hii tukisema tunataka tuchezeshe rali na yeye yumo, hatuwezi kumweka kwenye level hii, tunamweka kwenye grupu lingine, grupu la washindani, grupu la washindani hawa wa juu.
ya juu kwenye hii group hapa. Washindi.
Hapa atabaki, lakini kama ataendelea na strategy hii aliyokuwa nayo ambayo amebeba gari kwenda Arusha na kujitoa, hata tukimwona anacheza pale tutakuwa tunamuona tu, anaenda kuburudisha, huyu ni for fun, sio competitor, yani yule wa kwenda kwamba atabadilisha matokeo.
Ukijaribu kuangalia hiyo cream, kuna driver ambao unamuona hapa siku za karibuni anaweza akapanda kutoka katika hili group hapa akaingia kwenye ile labda ile top 5 kule mbele.
Kwenye grupu lipi hili la huku chini? Yeah, yupo Shahzadi.
Nani? Shahzadi.
Yani hilo halina ubishi.
Ukimuondoa Shahzadi
Waliocheza.
Aliocheza?
kati ya waliocheza
Waliocheza.
Kwenye hawa waliocheza, Musa Mswaki ile injini ikitulia rali mbili anatoka. Na Amili Shabai naye Jamila anaweza kutoka kwenye hili group.
Jamil.
Unajua pesi inapungua ukiwa una miss rally.
Una skip rallies.
Yaani hizi rally unatakiwa uzipige back to back. Ukicheza rally tatu, mimi nakuhakikishia akicheza rally hizi, sio amecheza Arusha, Akija akicheza Dar es Salaam, akifuata na inayokuja,
Kitoka kwenda Iringa.
sio Jamil Shabai yule. Musa Mswaki ile gari ikikaa vizuri vile vile ilivyo itamuongezea pesa. Unajua unapocheza section moja ya pili alafu unaacha gap ya section mbili mbele au tatu, tayari wewe inakutolea ile confidence, alafu unajua hii gari yangu kumbe mimi haina uwezo wa kumaliza. Kwa hiyo hata unapocheza nayo kwenye rally inayofuata,
Lakini kuna wakati driver anaweza akawa ni mzuri lakini gari hata afanyaje, yani haimpi pesa.
na ndio maana hata GVB hazijafanya vizuri. Kwani ngoja nikuulize, hivi ndani ya GVB zilivyokuwepo zile GVB zinavyoonekana kwa muonekano ni za kuongozwa na mtu kama Tufeli kwa GC8? Lakini sasa unataka uniambie Gurjit sio dereva mzuri, lakini gari,
Zipo kabisa. Mtu kama Kelvin Taylor na gari yake GC8
ukumbuke Kevin Taylor ashawahi kuwa bingwa wa Group S,
alikuwa bingwa Group S. Ulikuwa unashindana na kina nani? Je, walicheza rali ngapi?
alicheza mzunguko wote
Yeye alicheza mzunguko wote.
na vile vile alishindana na Tufail Amin, alishindana na Ahmed Uweli, alishindana na nani huyu wa Tanga yule
Ahmed Welly alicheza rali mbili sijui.
Shani Abbas
Shani Abbas.
Ashani Abbas alikuwa haipo kwenye Group S.
ama Papu. Papu. No.
Yule Papu, hata Papu
Alikuwa nani? Alikuwa Juice Rally Team Ashu.
Ashu na Ashu vile vile alicheza kwenye nani na akashinda.
Oh, okay, yeah.
Ukiangalia kwenye hao watu wote walikuwa ni watu wa ushindani kwenye Group S, tena ushindani wa hali ya juu, lakini akachomoza Kevin akachukua champion. Alivyoondoka kwenye hiyo nani, kitu ambacho kinatunani ni kwamba yeye huyu Tufail alikuja mpaka kuwa ni bingwa wa overall. Hicho ndio kitu ambacho kinatuuma sisi ambao tunajua magari. Yaani GVB zipo,
Zimeshindwa kuperform.
N10 zipo, N12, Evo X.
N10 na 12 zipo, na Evo X zipo, Evo 9 zipo, lakini mtu anakuja kuwa bingwa wa Group S na overall.
Evo X. Consistency ya ushiriki. Kuwa na ile variable points kwa kila rally. Hakikisha unamaliza kwenye nafasi za juu.
Wewe timu yako unafikiri nini mna miss ili kuweza kuwa, yani ni kitu gani? Maana ukijaribu kuangalia nyinyi wenyewe yani kama vile mnastukizana tu kwamba bana tukacheze rally.
Kiukweli kabisa tulikuwa tumepata shida sana ya gari. Gari yetu haikuwa katika hali nzuri kwa msimu wa mwaka jana, kama unaweza kuona ilikuwa na shida sana, lakini tumefunga injini mpya na hata hiyo injini ambayo tumecheza nayo ni mpya, ndo first time tunacheza nayo, tushafanya testi, iko fresh na hata umeweza kuona performance yetu ilikuwa kidogo hatukureki vizuri kutokana na zile sababu, lakini tulikuwa tuna performance nzuri na hata nili appreciate driver, tunaona driver amekuwa. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda fulani pace itaongezeka. Tulipata tu mishap mbili. Sijui ilikuwaje, lakini kila stage tulikuwa tunasimama kufix bonnet. Nafikiri zile pini zilikuwa ziko loose. Na hiyo ndo nafasi nafikiri tulipoteza kama dakika 2 hivi kila stage. Kumbuka you have to stop. Mimi nishuke, ni fix the pin, nifungue mkanda, nirudi, nifunge mkanda, gari ianze kwenda.
Mfungue mkanda
Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza kila, yani tumepoteza dakika 2. I'm sure labda kama tungeweza kuwa na clean race bila kusimama na kufix, tungeweza hata kuwa mbele zaidi.
kwenye ile loop ya kwanza ama
Kila stage ya kwanza, ina maana loop ya stage zote ya kwanza
Stage zote
mlivyorudi service
tumefix,
na bado ikatokea tena.
tukaambia mafundi, ikaja ikatokea tena upande ule ule. Nafikiri ilikuwa tu mishap ambayo ingeweza kunani, lakini otherwise niseme tu kwamba sasa hivi timu imekuwa, tutakuwa organized vizuri zaidi katika rally zijazo. Yeah, we have to take charges tuhakikisha kwamba tunafanya vizuri of course. Na kingine pia kinapunguza stress, sponsor nao akiingia kidogo basi inakuwa ina boost kuweza kufanya vizuri zaidi.
Kuna Sani alikuwa yupo on fire. Tuliweza kuona stage ya kwanza akachukua, stage ya pili akachukua Ajminda.
ndio.
Tukawa tunaanza kuiona kati ya beto ya Sani na Ajminda.
Na Ajminda
Yaani sasa hivi Ajminda anakwenda Sani moja na Sani.
na Sani.
Lakini Sani akapata breakdown.
Sani alipata breakdown mbili. Yeye mwenyewe anasema alipasua steering power, lakini gari ilizima kwenye mtaro. Kuna sehemu moja hivi ina kama dichi, gari ikazima alafu ikachelewa kuwaka. Pale ndo alipopoteza time kubwa sana kuliko hata hiyo steering power. Sababu steering power alikuwa anaenda nayo hivyo hivyo.
Kuliko hata service out.
Lakini pale wakati ilivyozima ile gari ilichelewa kuwaka, na kuna watu walisikika wanamshauri tukusukume, akasema hapana. Na pale ndo nilipomkubali Sani kwamba ni mtu ambaye anafuata, hataki kusikia mnong'ono wa kwamba kuna kitu alikifanya nje ya utaratibu.
Ya utaratibu.
Hicho ni kipo kwa Sani, nafikiri sportsmanship yake ipo juu sana.
Hicho, yani hiyo ni sportsman, yani ni mtu ambaye hataki asikie malalamiko yale kwamba kuna kitu kilifanyika.
Shortcut si nini, yani kuna vitu
Na ukitaka hata umtoe Sani kwenye mchezo useme tu kacheat cheat, yani kitu basi unamtoa, yani unamwacha sasa hivi anatoka.
unamchanganya kabisa.
Lakini kiukweli kabisa alionyesha sportsman ya hali ya juu. Aliacha gari yake akapoteza zile time alizopoteza pale zaidi ya dakika 5. Akawasha gari ikawaka, akaendelea. Na alivyotoka pale alikuwa kwenye fire ile ya maana, na we mwenyewe uliona
Pamoja na kwamba steering ilikuwa iko
ilikuwa ni ngumu, lakini alikuwa anaenda nayo hivyo hivyo.
Jiwe.
sasa, mwili wake wenyewe unatosha kuishikilia ile steering.
Kabisa kabisa.
Kishakaa akishikilia itakata tu.
Itakata.
Itakata.
Hapo hakulikuwa hamna nani, hakuna tight corners.
Na kulikuwa hamna zile makona makona, hakuna, ni 6 5 fast, yani stage ilikuwa fupi sana na kulikuwa hamna changamoto nyingi.
Kona zile tight zilikuwa hamna.
Kwa hiyo it was well fine, lakini ndio hivyo, ilikuwa mishap tu ambayo ilishindwa kuzuilika.
Nimependa ile teamwork. Ndio maana nasema kuna advantage mkiwa na gari zaidi ya moja kwenye team. Manvir kapata breakdown the same situation. Yeye nafikiri ilikuwa ni issue nyingine.
Yeye alivunja kitu kingine. Sasa akaamua tu aamue kudonate heart ifanyiwe transplant. Akaamua atoe moyo.
Unajua ndio pale tunaposema kila timu inakuwa na mipango.
Of course.
Unapokuwa na mipango ya kusema kwamba jamani tunatafuta champion, unajua ni ngumu sana kuhaswa champion ukiwa peke yako.
Ngumu sana.
Lakini ukiwa timu ni rahisi sana, kwa sababu si mtacheza timu afu mtaenda kugombania time mkiwa section, lakini mkitoka nje ya section lenu ni moja, tunatafuta champion. Kitu ambacho kimefanyika pale, Manvir kajilinganisha kwanza, akaona je, mi nipigane nipate am, nifunge am niendelee, au nitoe spare nimpe brother yeye apate
Championship contender mtu.
tutafute champion. Ndio kile kitu ambacho kimefanyika pale. Kwa hiyo kwa sababu anajua kabisa pesa aliyokuwa nayo
Manvir
build Sani ni kubwa na ina uwezo wa kuchallenge na watu kama akina Gurjit, afadhali yeye aende mimi nibaki.
wengine wakina Gajminda Jujit
Kwa hiyo tayari pale mnatoa ile strategy ya timu nzima kwamba bwana wewe nenda, mimi ngoja nibaki. Umeona kwenye Hari Singh. Hari Singh wamehakikisha kwamba twende wote, atakayekwama, tukikwama wawili wawili watatoboa.
wanatoboa. Tumeona kilichotokea kwa Rajpal.
Yes.
Unaweza kuona stage ya pili amepush, ametoka second position, ameenda service park. Wamerudi section ya tatu, kapata punch mbili, kapoteza
Zote
Karudi nyuma.
dakika sijui ngapi.
kwa pamoja. Nyingi sana.
Hiyo ndio maana ya timu. Ndio maana ya timu. Mnapopambania champion, mnapambana timu nzima, twende tukatafute champion. Tunapoingia kwenye section, kila mtu anatafuta time yake ndani ya section. Tukirudi kutoka, tukiingia service park, wote tunaulizana, bwana wewe vipi, wewe vipi? Okay. Bado tunasimama kwenye kutafuta champion. Kwa hiyo nje ya section tunatafuta champion. Tukiwa nani, mimi natafuta champion, mimi kama mimi sasa mimi ndo nataka niwe champion. Hivi leo ngoja nikuulize. Champion leo ikienda na yule wa mwisho yule anaitwa nani ambaye ndo ameanza anza?
Mandip.
Mandi.
Mandip.
Mandipo eh? Akipata yule champion alafu akina Gurjit walivyoaswa miaka yote hiyo vipi hapo?
Lolote inawezekana.
Eh?
Kama kaanza katoboa na podium.
Maana mimi nataka nikwambie kama kuna mtu ameaso champion hakuna kama Gurjit.
Gurjit.
Na mpaka leo hajafikia hata kuinusa.
Mimi at least alishinda Group
Hajashinda championship Gurjit.
Ipi?
N.
Group N wapi?
Ameshinda.
Ni Group N nafikiri au ilikuwa nini?
Group N ameshinda.
Amechukua Group N champion
Group N, yes.
2012, 13.
mwaka gani?
2017.
No, 12, 13.
No. Alichukua na hii ya pili nafikiri ya mwaka juzi.
I'm not sure, sina kumbukumbu.
Akiwa na gari gani?
GVB.
Hapana, GVB haijawahi.
Akiwa na N10.
Alishinda na N10.
Labda uniambie na N10.
Alishinda na N10, alafu akashinda na Group N na VAB na E GVB.
Lakini GVB
Hapana, hii hajawahi kuchukua.
hapana, haijawahi.
Group N.
Haijawahi.
Group N mwaka gani?
Yeah.
Bado kumbukumbu, tutakwenda kwenye record vizuri.
Go to check record. Check.
Lakini mtu ambaye
Tutaenda kwenye, tuje tuongelee record tu siku hapa.
mimi na naona ana wakati mgumu zaidi ni Rajpal. Yaani pesa ya Rajpal kile inapokuwa inaongezeka, yani ana enjoy raha gari, something happen.
Gari na yeah, ni kweli kama utakumbuka kuna time Rajpal alishawahi kuongoza championship ya overall sina Group N, lakini
Ndio.
Alafu gari
all of a sudden misfortune, misfortune, misfortune ikapotea.
Akatoka.
It was
Akaja akachukua mtu kiulaini sana.
yeah, it was na ndo time ile ambayo Gurjit nafikiri alipata ajali akaja akatumia gari ya nani, ndio kwenye race ya mwisho haikuwa rally hiyo.
Hapana, sio ile. Sio ile. Sio ile. Ile ambayo alikuwa Rajpal ashinde, alikuja kupata Daram.
ya 2015
2015 ndo alikuja akashinda Daram, maana aliachiwa gepu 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 mpaka tunahesabu zilikuwa zimebaki rali mbili au tatu, kwamba akishinda rali mbili tu ye champion.
Amemaliza.
Yaani rali ya tatu asiende, rali mbili tu haikumaliza.
gari haimalizi.
Ni bahati mbaya sana anapata, lakini ndo changamoto za rally, sio
Ndio changamoto zilivyo
Safari hii anasema kwamba gari imekaa vizuri, lakini unaweza kuona pancha mbili zimemrudisha
rahisi. Ya pancha mbili nyuma
nyuma.
nyuma sana.
kabisa.
Hapana, lakini ni mwanzo mzuri kwa sababu mi naamini rali ndo kwanza kabisa, yani ndo kwanza.
Bado mapema, bado mapema.
Mimi huwa mara nyingi huwa natoaga mchanganuo wa kusema mtu ambaye tunamuelekea kwenye rali kwamba ni bingwa mwaka huu ni fulani baada ya rali tatu kwa
Of course huwezi kusema
Pale pale
mzunguko wa rali zetu. Kwa sababu gani? Mi huwa nachukua rali ya Moshi, nachukua rali moja ya Dar es Salaam na unajua rali ya Arusha mimi naichukulia kama rali nyepesi sana. Sijui umenielewa. Ni nyepesi kwa sababu ina sehemu ambayo
Ipi Guru Nanak au Vaisakhi?
acha hii Vaisakhi sasa hivi si imefanyika tu kwa sababu mimi nasemaga Vaisakhi ikiwa Moshi ndio naichukulia kama ngumu kwa sababu ina entry nyingi.
unaona
Rali ngumu inakuwa ni ile rali ngumu inakuwa moja iwepo hapa Dar es Salaam, maana rali za Dar es Salaam zinakuwaga mbili.
zinakuwa tatu plus 8
Acha kuacha ile ya AA.
ARC.
Ya AA,
Ya ARC ugumu wake entry zinakuwa nyingi. Kwa hiyo
zinakuwa nyingi.
zinakuwa nyingi, unatupwa nyuma sana.
unashangaa unatupwa nyuma huko kabisa.
Sijui. Na rali nyingine ambayo ni ngumu iko Morogoro. Mzee, sasa hivi tunaenda kukotoa kwenye makatani, yani ni dakika tu.
Gari ya mwisho. Yaani hiyo do die hiyo.
Kuna visiki.
Acha kabisa.
Yaani unaenda unasikia gari imepaa, umeng'oa.
Acha kabisa. Lakini rali ya tunaenda Iringa. Rali imetengenezewa barabara, yani una enjoy rali.
Iringa PlayStation driver wangu mswaki ataenjoy sana.
Ni wewe mwenyewe.
Yaani
Tunaitamani sana ile rally.
tuangalie gari ya Gurjit. Imecheza kwa mara ya kwanza. Kila mshabiki alikuwa anategemea kuona Skoda ikipita
Proto, Skoda Proto.
yani ni waya. Lakini kwa bahati mbaya imepita iko, lakini kuna gari power yake unahisi gari labda imemisi hivi ama according to driver mwenyewe anasema yote kwa yote pamoja na gari bado ina shida, lakini hajakaweka mguu kali.
Vitu vingi. Yeah, kabandika.
Lakini kuna time ukiangalia gari unasema hapa kakanyaga. Kuna time unasema mbona akanyaga?
Yeah, kiukweli kabisa kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ile ni Proto, sio official car. Yaani pale ni gari mbili kwa pamoja. Engineering kuzicombine hizo vitu vikasynchronize, vikafanya vile vitu vyote vikawa kwenye mstari mmoja, kiukweli haiwezi ikasubiri rally moja, kwa sababu kumbuka ile gari sio well prepared kwa ajili ya rally and go. Ni imeshatengenezwa tayari, itabidi ifanyiwe testi, ifanyiwe. Kwa hiyo sasa na development pia kwa ajili ya kuna nini, kama tulivyoona ikaanza kumisfire na hata suspension setup nafikiri kwa kuna shida, uliona Vuka sana, yani kuna vitu fulani vilikuwa viko off, lakini kwa kifupi itachukua muda mpaka kuja kuibalance au watu kuja kuielewa. Possibly inaweza kachukua hata rally tatu au hata nne mpaka watu wajue kwamba wakaanza kuifananisha kwamba Proto hii na ile, lakini sasa hivi kuna gap kubwa sana ya hizo gari. Itachukua muda kwa ajili ya kuidevelop. Kikubwa zaidi gari huwezi kuifunga na ukaenda, kwa kweli ni ngumu. Hata mimi nilitegemea haitofanya vile, hata nilishangaa kwamba hata amekaribia hiyo nafasi, lakini tumpe muda tuone itafanyaje. Inahitaji time, engine iliyofungwa, setup ya suspension bado.
Kuna rekodi imewekwa hapa na Mandip. Nafikiri ndio driver ambaye amecheza kwa muda mchache kuliko madriver wote katika stage moja. Wengine wamecheza dakika 10 10, 11, yeye amepiga dakika 9 sekunde 7.
10 na ngapi? 9 sekunde 7.
Time yake.
Wewe unaamini vipi tena?
Mpaka timu colleague team weke, yani ile wakaenda kwa bana, haiwezekani.
Watu wamesema twende kwenye mitambo tuangalie.
Nasema time yake. Kwani wewe Mandipo unaonaje alivyoendesha? Ni time yake kwa sababu gani? Ukisema sio time yake.
Hakuna
Subiri, subiri Mike.
Lazima utafute time yake iko wapi.
teammate wake amesema hapana, haiwezekani.
Mike. Mike.
Huu 9-7.
Yaani hadi wanaomjua wanakwambia
Mike. Mike. Tukisema ile sio time yake, tutasababisha mchezo tuvuruge ule wa Arusha. Huo ndo ukweli.
Hatukusema kwamba kwenye GPS inasema time yake.
Tusikatae.
Yaani hamna cooking.
Yeah.
Hatusemi kwamba kuna cheating au cooking au nini.
Tunachoangalia ni kwamba yani ile driving yake, yani ni wapi ambapo wenzake walitoa mguu yeye akakanyaga mguu.
What went wrong? Yaani wapi shida iko wapi?
Yani unajaribu kuangalia ile risk ambayo alichukua.
Unajua amekaribia dakika, amekuwa ahead karibia dakika kwa hiyo stage.
Nasema hivi, mimi nasema hivi. Kwanza kabisa ile section ni fupi. Ni fupi.
Alafu tamu.
Alafu ni tamu. Halafu mmeshaanza kuwa tayari nyinyi wenyewe kwanza mnaanza kusema GVB sio nzuri, alafu
Kwamba
Moto sio nzuri.
proto setup sio nzuri.
haieleweki,
Kwa hiyo wewe cha kuangalia, angalia time ambayo anayo yeye, alafu angalia na time ya ile N10 nyingine.
inamfuatia.
Kuna different kubwa.
Subiri sasa, tunaenda hapo ukiangalia.
Twende kwenye time. Twende kwenye time.
Tofauti ni kubwa.
Kuna tofauti kubwa sana.
Tofauti ni kubwa, yani
Ukijaribu kuangalia, ukiangalia time ya hii section ya 4, time ambayo amecheza nayo Mandi nani Ajminda amecheza kwa 9:28.
Mandi.
Yeye amecheza kwa 9:07.
Sasa si ndio hivyo tunavyosema?
Sekunde 10 na sekunde.
Sekunde 11 kwa 10 kwa 10, N10 kwa, subiri, N10 kwa N10.
Wakati katika stage hiyo hiyo, katika stage hiyo hiyo, stage hiyo hiyo hakuna aliyecheza kwa dakika 9.
Mimi nataka uangalie N10 kwa N10. Angalia kwa N10 kwa N10. Angalia N10 kwa N10.
Rally leader ndo alicheza kwa dakika 9, lakini hakuna hiyo stage hiyo ya mwisho hiyo.
Kwa stage hiyo, loop ya kwanza. Loop ya kwanza wote wametumia dakika 10 sekunde 20, 10 28, 10 23, 10 39. Lakini kwenye loop ya pili wameanza wote wamecheza kwa 9.
Twende kwenye hiyo ambayo tunabishana, kwenye hiyo ambayo tunaelewesha.
Wamecheza kwa 9.
Kwa 9.
Lakini 9-7.
Subiri sasa. Mimi nasema hivi. Hiyo hiyo 9-7 tuangalie. Maana hapo tunatoa zile changamoto. Twende kwenye zile gari ambazo zina pesi hii.
Moja.
Moja.
Hebu angalia N10 kwa N10, Ajminda na Mandip.
Yeye na Ajminda na Raj na Mandip. 9:28 Ajminda, 9:7 Mandip.
Sasa unakataa nini kwamba Ajminda aliachia mguu huyu kabandika? Yaani ukitaka utie neno la kusema hapa kuna tofauti, yani kuna tatizo. Angalia aina ya hizo gari walizokuwa nazo wao kama timu, halafu angalia na changamoto za hizo gari ambazo mnazisemea. Tayari tushazitoa kasoro.
Lakini time ya tracking pale wanasema tofauti pia.
Hivyo walikwenda kwenye, sidhani kama walikwenda kwenye tracking.
Basi kuna setup.
Tracking sidhani kama walikwenda.
Nasema hivi, basi setup.
Okay.
Fencing nini, tunaweza kutoka humo. Tukitoka kwenye fencing, subiri. Nani ana kumbukumbu tushawahi kucheza rally ya Arusha, mzee Gerard Mila akatoka nje ya fence?
Mzee Jamii anapendaga wide.
Alikuwa disqualified au hakuwa?
Ilileta mzozo ile.
Ilileta mzozo.
Nakumbuka flying finish ilikuwa nani Yellowstone pale.
Ilileta mzozo.
Yes.
Ilileta mzozo na mpaka ikafika kipindi Watu wakasema nani alifanya fencing? Watu wakasema Fahimu. Ikaleta maneno kweli kwa Fahimu. Sasa mimi nasema hivi, hii ni time yake, ila tuangalie wakati tunaweka tracking, fencing ilikuwaje?
I'm not sure kama walikwenda kuangalia kwenye track.
Kuna time ya nani ilikuwepo.
Subiri.
Kama utakumbuka upo kwenye group. Kuna time ya GPS.
Kwenye GPS. GPS inasoma sawa na time ya navigator.
Sio dakika moja zaidi.
Sasa sijajua kwenye tracking. Isipokuwa tuseme kwamba inawezekana. Mimi naungana, nataka niungane na Mdoli. Inawezekana Mandipo aliweka.
Inawezekana aliweka.
Mimi ninasema hivi, ni time yake, hakuna hata tofauti hii. Kwa sababu gani?
Kama ipo tofauti,
Mimi ninachoangalia ni aina ya zile gari, yani ile teni ile na teni hii, kwamba zilipishana wapi sekunde 11.
Na hii
Kwa hiyo kuna sehemu wewe uliachia mwenzako kabandika vile vile. Halafu twende kwenye kuquick mtu kuengage gear, kuna utofauti vile vile. Tuangalie mtu ana engage vipi gear
Na sasa hivi gari ya Mandip ina quality kama ya Jiminda.
Jimmy.
ya Jiminda.
It has something diff control, sio nini, several things.
Kwa hiyo twende hivyo, usije ukategemea ile Proto kufanya maajabu kwa sasa hivi. Kwanza kabisa tofauti ya engine loko mule na ile shedi alokuwa nayo, aina ya transmission ya.
Gearbox.
Kwa sababu ni kawaida wakati
Gearbox yake ni ya nani? Pattern. Sio mbele nyuma. Crusher sequential.
sio sequential. Kwa hiyo usije ukategemea maajabu kwa sasa hivi kwenye ile gari. Sana sana tutakachokiona ni skills tu za Guljit bas, na ile shedi ya ile gari ndio vinavyomburudisha tu kwa sasa hivi, lakini sio engine, sio kitu kingine ambacho ni cha tofauti, kwa sababu yeye katoa vile, yeye imekuja tu
Za Gujiti. Ule ubora wake.
Ile gari nasikia ina turbo ya Mitsubishi.
lile skeleton kaja kafix kitu.
Kweli?
Gari gani?
Sija nani?
Ile Proto. Sasa sishaitwa Proto bwana.
Utaweka chochote.
Hatushangai kwa sababu hatutashangaa kwa sababu ile ni tunaona nje kuna Skoda, ndani mle tunaambiwa mmewekwa GVD. Kwa hiyo kwa turbo tu.
Ikipita mlio wa Subaru,
Hata tukiambiwa mle mna turbo ya Scania tunaweza tukakubali.
ikipita unasikia boxer engine.
Tutakubali tu.
Ya, nafikiri tuipe muda tunaweza tukaona inaweza kufanya vizuri.
Na hilo tulishalisema kwamba kwa ile gari kufanya maajabu kwa kipindi kifupi hilo lisahaulike. Tena mimi nasema hivi, hata aliye i-develop ile gari kuifikia pale ilipo na kumaliza rally,
Amefanya kazi kubwa.
kafanya kazi kafanya kazi bro.
Top 5.
Nani rally yake ya kwanza Amediwe alitire na ile Proto
Sio moja.
Ile
yake.
Sio moja.
gari imechukua karibu mwaka mzima yani. Mwaka uliofuata ndo kachukua ubingwa.
Sio moja. Sio moja.
Mwaka uliofuata ndio akaanza kuenjoy.
Mwaka mzima
Lakini
Tumeshamshuhudia steki hapa sio mara
zingine zilikuwa driving error kama kule akaingia kwenye mto.
kwenye mto.
Hizo ni driving error, kwenye dimbwi.
kwenye dimbwi.
Hizo ni driving errors ambazo tunaweza tukazinani.
Sasa si ndo aina ya gari? Aina ya gari.
Ndo hujamaliza.
Kwani ngoja nikuulize. Kwani kisa cha mpaka unaona hata kuna sehemu Guljit kapigwa ni kwa sababu ya ile gari. Ile gari anavyotaka kuipa, anaipa vitu vya tofauti, matokeo yake anapoteza time, muda unamkimbia.
Unapoteza second.
Kwa hiyo wenzake ambaye yeye ameshazoea ile gari ile anavyoijua, matokeo yake anaenda vile.
Ajiminda anajua setup. By the way, Ajiminda was the top contender katika hii rally ambayo imefanyika Vaisakhi. Hata yani you can feel it kwamba Ajiminda, hata tulikuwa tuna reki, watu wanasema the day tuna reki Ajiminda alikuwa yupo kwenye mto.
Watu wanaanza kumhofia Jimmy.
Yani mto umejaa, yeye kashapita.
Yeye kashapita.
Watu wanasema
Yaani amepita huko vimefumuka.
yani alikuwa mapema kabisa kwenye reki.
Kwa hiyo tayari alikuwa ashashinda mpaka kwenye reki.
Yani mto alikuwa kashashi. Mto umejaa, yeye tayari yuko upande wa pili.
Yeye kashavuka kwenda pili.
Sisi wote tumekwama, notes zimeishia pale.
Yeye anapiga raundi ya pili.
Anaendelea yule wa pili.
Akati anapiga raundi ya pili nyinyi mmenasa.
Kwa hiyo tayari alishashinda.
Jumamosi, no, Jumapili, ile reki ile. Pale baada ya flying finish pale kwenye Black Soil. Kapita
Yeye katoka.
wote tumekwama pale, tunang'aa macho. So it was good luck, yani ilikuwa ni bahati njema sana kwake, na hata kumbuka na rally ya mwisho alishinda pale.
Ilishaonyesha mapema.
Kwa hiyo alikuwa na ile energy, alikuwa
Yeye amesema hivi ile stage ya Basi ni advantage kwa magari kama yao, lakini sasa kwa sababu wengi wamesema basi wacha irudishe nyuma.
Basi wacha irudi
Lakini ingekuwa nzuri sana kama ile stage
kabisa, ingekuwa tamu zaidi,
Ikaachwa vile vile,
ingebaki.
ikaacha vile vile.
ikaachwa vile vile ili watu wakomeshwe.
Na ni ukweli ilikuwa ni rally fupi sana, sijawahi kucheza rally fupi vile tukamaliza, lakini ilikuwa rally nzuri sana, na hata tukasema si wangerudisha tu ile third loop, ina masikuwa na third loop, tukafanya two loop, muda uko tayari, alafu
Lakini muda sasa uko umeshakwenda.
Umeshakimbia.
ishakuwa jioni na nini, haiwezi kuwa tena.
Tusikilize madereva hao wao wanasemaje baada ya kumaliza rally hiyo. Ilikuwa ni rally moja nzuri sana.
Ya, tulienda vizuri leo. Round ya kwanza tulikuwa first on road na tukana na mvua yote tulienda cautious. Alafu round ya pili tulikuwa unajua ku catch up ile muda sababu tulikuwa tumepoteza kidogo. Kwa hiyo round ya pili tumeamua kwamba tulikuwa na uwezo wa kushinda. Kwa hiyo tumeenda flat out. Yaani ukianza vizuri unaweza kupanga vizuri season inayoenda. Kwa hiyo points 25 unatuwekea kwenye lead. Kwa hiyo zile zingine tunaweza tukaangalia na road position, round ya kwanza kama unaweza kuchukua hata position ya tatu, nne, mbili na uko comfortable. Ni ku maintain hiyo lead point sasa. Gari haina shida kabisa. Yaani ni kuosha tu na iko kupaki na kusubiri rally ya Dar es Salaam.
Yani no, clean yani.
Yaani haina shida kabisa.
Nini unaambia mashabiki wa Hari Singh kwa timu yenu kwa ujumla?
Tunataka kushukuru wote wamefika, wametusupport. Naona leo hatujawa let down, gari zote nne zimemaliza, mbili katika podium. Kwa hiyo tunashukuru sana wote.
Yes, I'm happy and I always hoped for the first one. Imekuja mkononi lakini imetoka. Lakini next time hamna shida.
Nini hasa ulihisi, labda kuna mahali ulipunguza kidogo, uli take easy?
Sijui tulikosea kuna hiyo section ya namba 3 hii. Ghafla tulikuwa slow tu, hata sijajua imekuwaje.
Au ulihisi zile 15 seconds no one can cover it?
No, hatukuwa hivyo, ila tulikuwa kama over careful. Kama sababu tuko kwenye position nzuri tusifanye makosa. Ili kwenye hii ndio tuka slow down kidogo nafikiri. Navyofikiri.
Otherwise competition umeionaje?
Competition ilikuwa nzuri, lakini kitu naona kwamba na sisi tuko kuna ile timing. Sio kuchapa chapa tu kila saa.
Saizi yani pace pamoja na confidence imekuwa kubwa.
Gari nayo imekaa sawa.
Imekaa vizuri sana.
Yeah. Sababu last year gari ilitusumbua sana, mambo ya diffs haifanyi kazi, vitu vingine electronics ilikuwa inasumbua. Lakini tumefanikiwa na gari mara hii kweli imeperform. Na
Kama Arusha Motorsports Club kwa kazi iliyofanyika,
ni hats off, wamefanya kazi nzuri. Yes, we hope for the same motivation in the club for the next rally.
Event ilikuwa tricky sana. Kwanza mvua ilikuwa nyingi. Kwa loop ya kwanza tulikuwa tunaogopa sana gari itacheza cheza sana, tulikuwa over cautious. Alafu as the day went on, barabara zimeanza ko dry up. Nimeanza ko test test gari, alafu ile imeisha haraka.
rally imeisha. Kama vile tungeongeza lap nyingine moja.
Ingekuwa safi zaidi. Yeah, because the track was getting lap, sorry, the stage was getting ilikuwa ina dry up even more. So ile confidence ya kupush ilikuwa zaidi, kwa sababu naona ni mara kwanza naendesha kwenye mvua. Ile confidence kwanza ya loop ya kwanza nilikuwa naogopa sana kwa push gari. Pole pole ile confidence imeanza kuja. Alafu sasa hivi gari yangu ime upgrade kila kitu, diff controller sasa inatulia vizuri, sio sideways kila saa saa, inatulia vizuri sasa hivi. Ilikuwa ngumu sana, lakini niseme kweli hata mimi sija expect. Ni kwa sababu kwanza stage ya mwisho tuliona kuna matatizo yalitokea kwenye gari, ilikuwa na kitu ilikuwa napiga kelele. Alafu niliongea na navigator yangu, ngoja tufanyaje nini to give it everything, we see what it goes. If Mungu atasaidia tutamaliza. And we gave everything what we have and then tukamaliza hiyo stage hiyo.
Siku ilikuwa ni nzuri tu. Obviously gari ni mpya. Unajua kwa vile bado tunaizindua bado nalizoea. First stage tulivyoenda ni yani kuadjust kwa hiyo gari. Sijawahi kufanya rally na hiyo gari. Kwa hiyo ilikuwa section ya kwanza, ya pili ni ku settle in kwa gari. Ya pili tukajaribu kupush kidogo tuka improve time zetu. Lakini obviously next rally inayofuata tutapeleka vizuri. Yes, hata mimi nimesikiliza hiyo. Ndio hiyo kitu ambayo tutaikagua zaidi ili hopefully next rally iwe iko sawa.
Kwa leo kuweka mguu
Ni kweli sikuweka kabisa. Yaani nilikuwa niko easy. Ndio hata gari hali yake unavyoona haina shida yoyote. Iko very clean.
Mpata matatizo kidogo, kulikuwa na uphill moja, tumekutana na ditch moja. Kwa hiyo basi kidogo tu akatoka nje akagonga, na ndio hivyo mkono umekatika. Hapana, kwa hapo ilipo, kwa sababu inatakikana ichomwe na cast na hapa hamna sehemu ya nani, kwa hiyo tumejiamua tutoe tu. Tulikuwa tunaenda vizuri sana, vizuri sana, tumeenjoy barabara pia vizuri, spectators hamna, hawajasumbua kabisa barabarani, tumeenjoy.
Basi mtazamaji wa Racing Show, baada ya kupata mapumziko mafupi, kabla tujaendelea na wachambuzi hapa tuangalie kidogo au tujikumbushe tu jinsi mambo yalivyokuwa ile 2019, 2019, yani mambo yalivyokwenda mpaka bingwa Tufel Tufel alivyopatikana. Kumbuka tu kwamba kipindi hiki ambacho sasa tumeingia katika kipindi cha mpito ambacho kwa sasa tunapambana na virusi hivi vya corona, basi ni wakati tu wa kuendelea kujikumbusha katika matukio mbalimbali.
Kalenda ya mbio za magari kwa msimu wa mwaka 2019 ilianza katika klabu ya DMSC jijini Dar es Salaam katika eneo la Kigamboni. Hali ya hewa ilikuwa mchanganyiko wa mvua na jua kwa baadhi ya stage, na ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, madereva wakishindana vilivyo, lakini wengine walipata matatizo na wasifanikiwe kumaliza kama Dharam Pandya. Lakini hawa ndio washindi wetu watatu wa kwanza, akiwemo Randy Birdi, nafasi ya pili ikishikwa na Hari Ndadire na nafasi ya tatu ikachukuliwa na Tufel Tufel. Safari ya mzunguko wa pili ilihamia katika mkoa wa Kilimanjaro. Klabu ya KMSC waliandaa steji nzuri sana katika wilaya ya Siha huko Usanya Juu. Ushindani ulikuwa mkubwa hasa kwa wale washindani ambao tumeanza kuona mwanga wa ushindani wao, kama ilivyotokea kwenye rally ya Kigamboni, pamoja na madereva wengine kupata shida. Dereva Dharam Pandya pia hakufanikiwa kumaliza mbio hizi baada ya kupata matatizo ya kiufundi, huku washindi watatu wakimaliza kila mmoja akiwa na pancha zaidi ya moja. Yaani ni mashindano ambayo yalikuwa na mvuto wa aina yake, hivyo kufanya kwenye podium kumwona dereva Tufel Tufel akishika nafasi ya kwanza, Randy Birdi akishika nafasi ya pili na watatu akiwa mzee Gurpal Sandhu. Kalenda ilikuwa inaturudisha tena Dar es Salaam kwenye klabu ya Mzizima kwa ajili ya mzunguko wa tatu, lakini kutokana na tatizo la budget na kukosa udhamini, klabu ya Mzizima walishindwa kuandaa mashindano. Mzunguko wa nne ulikuwa Iringa chini ya klabu ya IMSC, ambapo kwa miaka miwili mashindano haya yanafanyika ndani ya shamba la familia ya Huel au mkoa wa Dairy Farm. Hii ndio ilikuwa klabu bora kwa msimu uliopita. Madereva wengi hupenda kucheza Iringa kutokana na mazingira mazuri ya stage, hali ya usalama katika mchezo, na hata mashabiki wengi hujitokeza kuanzia uwanja wa Samora ambako hufanyika kwa madereva kuwapa burudani mashabiki, wakiongozwa na mwenyeji Ahmed Huel. Ushindani ulikuwepo hasa kwa madereva kama Ahmed Huel maarufu Simba, Randy Birdi, Tufel Tufel, Dharam Pandya, Gurpal Sandhu na madereva wengine. Lakini bahati mbaya safari hii ilimkuta Randy Birdi ambaye pia hakufanikiwa kumaliza, sababu zikiwa ni za kiufundi, huku Dharam Pandya akimaliza lakini kwenye nafasi ya tano baada ya kupata majanga mengine. Ahmed Huel alishinda mbio hizo japo wengi walijua hivyo kutokana na aina ya gari anayotumia, lakini pia uwezo wake ndani ya gari hiyo lazima utategemea kumwona akipata matokeo mazuri. Nafasi ya pili ilichukuliwa na Tufel Tufel ambaye anaonekana nyota yake kwenda vizuri akiwa ameingia kwenye podium katika rally zote, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na mzee Gurpal Sandhu. Mzunguko wa tano ni mashindano ya ARC. Ni mbio ambazo zinawavutia madereva wengi sababu ni mbio ambazo zina ushindani na madereva hupata nafasi ya kushindana na madereva kutoka nje ya Tanzania, lakini pia hupata alama za ziada. Mbio hizi hufanyika katika mashamba ya Highland Estate Ubena, stage nzuri, usalama mzuri na mazingira yake ni mazuri kwa mashindano. Mbio hizi zilikuwa za siku mbili. Siku ya kwanza kulifanyika qualifying stage pale Kawe Tanganyika Packers, na siku ya pili Randy Birdi alipata nafasi ya kuondoka gari ya kwanza.
Birdi alikuwa wa moto mno siku hii, lakini ushindani wake na Tufail ulikuwa ni kivutio zaidi. Pia tulimuona dereva kama Shehzad Munge, ni dereva chipukizi, lakini driving skills zake zilikuwa ni kivutio sana kwenye mbio hizi. Aliwapiga presha kubwa kina Dharam Pandya na hata kaka yake Altaf Munge ambaye alikuwa akicheza kwa mara ya kwanza na Mitsubishi Evo 10. Mbio hizi Sani alipata shida na hakufanikiwa kumaliza mbio. Tufail naye alipata shida stage za mwisho, lakini alifanikiwa kumaliza na kuingia kwenye podium akishika nafasi ya pili, wakati nafasi ya tatu ikichukuliwa na Mandip Dani ambaye alionyesha uwezo mkubwa sana na kufanikiwa kuinyanyua timu Hari Singh baada ya magari mawili ya timu yao kushindwa kumaliza mbio hizi. Rajpal Dani na Ajminder Dani ambao magari yao yalipata matatizo ya kiufundi.
Pipe imechomoka, oil imevuja, ndio hivyo, yani tulikuwa hatuwezi kuendelea.
Engine ime overheat, tumepoteza oil pressure, tukaona bora to save the engine, tukatoka.
Nafasi ya kwanza kwenye mbio hizi za Oryx Rally of Tanzania alikuwa ni Dharam Pandya, na hapa ni rally yake ya kwanza kumaliza nafasi ya kwanza kwa mwaka huu, na ni rally ya pili kushika nafasi hiyo akiwa na gari hiyo ya Subaru VAB. Hii ilikuwa ni siku nzuri mno kwa timu PRT.
Leo naona gari imetulia, nawashukuru sana yani, na masponsa wangu Puma, familia yangu, mzee wangu mzee Kirit.
Kalenda yetu ilitupeleka Arusha kwenye mzunguko wa 6. Hii ni Guru Nanak Rally chini ya AMSC. Isemekane na iwe wazi kwamba hapajatokea steji nzuri Arusha kama hizi za Monduli. Klabu ilijipanga vilivyo mpaka kwenye usalama na uliweza kuona MP wakiwa marshals. Wengi tunajua jinsi mashabiki wa Arusha wanavyosumbua kwenye stage, lakini safari hii walidhibitiwa vilivyo. Hii ni rally ambayo tulikwenda tukijua tayari Tufail ameshachukua ubingwa baada ya klabu ya Morogoro kutangaza kutofanya shindano kwa mujibu wa kalenda kutokana na matatizo ya fedha. Hivyo Guru Nanak ndio itakuwa shindano la mwisho. Lakini pamoja na hivyo, ilikuwa ni lazima bingwa wa Group N na 2 wheel drive apatikane. Ushindani ulikuwa kwa Dharam Pandya na Gurpal Sandhu, huku Sani akishindwa kushiriki mbio hizo kutokana na gari yake kutokamilika kwa wakati. Vivyo hivyo kwa Tufail, naye alishindwa kushiriki. Kwa Ajminder Dani ilikuwa ni siku kubwa na nzuri katika historia yake ya mbio za magari baada ya kushinda mbio hizo akiwa na Manmeet Singh, huku Dharam Pandya akishika nafasi ya pili akiwa na Veer Darbar na kujihakikishia ushindi wa Group N. Nafasi ya tatu ikichukuliwa na Gurpal Sandhu akiwa na David Sihoka. Basi na hayo ndio yaliyojiri kwa msimu wa 2019 katika kalenda ya AAT kutafuta bingwa wa Tanzania NRC, ambapo katika michezo 7 iliyopangwa kuchezwa ni michezo 5 tu ilifanikiwa kufanyika, huku michezo miwili ikishindikana kutokana na matatizo ya kifedha na kukosa udhamini. Hii inapelekea kuitangaza klabu ya mbio za magari ya Kilimanjaro kwa klabu bora kwa mwaka 2019.
Basi mmeweza kusikiliza kile ambacho umeweza kukizungumza. Tumeweza kuona shamra shamra hizo, podium imekaa imetulia. Tunaweza kuona top 5 singa singa, top 3 singa singa, yani umejipanga. Sasa kazi kwenu.
Tutapambana.
Unaweza kuona pale Ajminder, unaweza kuona Mzee Gurpal, unaweza kumuona Mandip, unaweza kumuona Sani.
Tunarudi sisi
Unajua hamna raha kama kufungua champagne, eh?
kabisa kabisa.
Au nyinyi kazi yenu kupiga makofi tu kuwashangilia
Tutarudi mwaka huu tunapata podium hizi mbili.
Mnashangilia wengine.
Mwakani tunaanza championship.
Okay, tumemaliza rali ya kwanza na tumeweza kuona changamoto zake na tumeweza kuona nani ambaye ameweza kumaliza kwenye rali hiyo. Pointi 30 sasa hivi, eh?
Yeah, 30 tumebadilisha kidogo.
Pointi 30 ameshakwisha chukua.
30, 25.
Kwa hiyo tukisema rali leo inaishia hapa, Ajminder atakuwa bingwa wa Tanzania.
Yes.
Serikali imesimamisha michezo yote na AAT wakatekeleza agizo.
Mchezo chama cham pia wakakazia.
Lakini hii ni dunia nzima. Kadhalika ukiangalia Kenya vile vile pia wamesimamisha rali, Uganda wamesimamisha na sehemu nyingine ambapo tayari huyu mdudu ameweza kuingia.
Sehemu nyingi tayari Formula 1 kote huko.
Athari zake ni nini?
Athari ni kubwa sana. Athari ni kubwa kiuchumi kwanza, athari ni kubwa sana.
Kwenye mchezo?
Kiafya pia na kwenye mchezo pia athari pia ni kubwa sana, kwa sababu michezo hii inaenda na time, michezo inaenda na ratiba. Kuna ratiba muhimu sana na ratiba yake inakuwa imefunga kwelikweli, kuhakikisha kwamba kila mtu ana perform, kila mtu anaandaa gari kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo sasa kitendo cha postpone hii michezo ina maana ratiba itabana sana. Once tukishaanza kuruhusiwa baada ya mwezi au miezi miwili, ratiba itatubana sana, jinsi ya kuandaa gari, jinsi ya kusafirisha gari kutoka upande kwenda upande na kushiriki pia championship ambazo zipo. Kwa mfano kuna ARC, kuna East Africa na kuna hii local rally. Kwa hiyo kutakuwa kuna wakati mgumu sana wa kuweza sijui AET wata adjust vipi hiyo ratiba. Nafikiri wata adjust pia globally FIA kwa ajili ya kuinitiate kuona jinsi gani wanatusaidia sisi madriver kuweza kupata time ya kuweza kuandaa magari na kushiriki tena.
Lakini hiyo ina maana kuna rally zitakuwa cancel kwa lugha nyingine.
Mi naiangalia kiutofauti kwa sababu ukiangalia muda ambao umetolewa na serikali kwa ajili ya kuipa nafasi tupambane na corona ni mwezi mmoja, na ukiangalia kutoka rali yetu sisi moja kwenda nyingine ni karibu mwezi mmoja, na kwa hiyo kwenye upande wa ratiba kwa local rally hii ya Tanzania, mi naona bado haijaathiri kitu chochote kwenye upande wa ratiba, labda kama kutatoka agizo lingine la kwamba tuongeze muda ndo inaweza ikabadilisha hii ratiba yetu, lakini kwa sasa hivi kwa jinsi ilivyosimama na ukiangalia na ratiba na ukiangalia na zuio la serikali, bado sisi ratiba yetu haijaguswa hata sehemu moja, kwa sababu hata kama itaingia labda tungekuwa mfano ratiba inayosema ya rali inaokuja ichezwe tarehe 15 na zuio linaenda mpaka tarehe 17, ina maana tulikuwa tuna ongezeko la siku 2.
Unaongeza siku moja, wiki moja unaisogeza mbele.
Kwa hiyo una uwezo wa
MMC washa postpone. Rally MMC ishakuwa postponed.
Lakini imekuwa postponed, hawajasema inaweza ikapelekwa wiki moja mbele.
watawahi tu kufanya hivyo.
Wiki moja zaidi.
Ndio hivyo nasema
Yaani kwa tarehe ile imewekwa pending.
wanaweza tu kuinanii wao, lakini mimi ninavyoona kutokana na jinsi ilivyo na zuio la serikali lilivyokaa, ukiangalia sana haiwezi ikaathiri sana kusema kwamba itabadilisha ratiba nzima ya mashindano, labda yani, na hiyo tumuombe Mungu atuepushe, kwa sababu ikienda over month ina maana tutakuwa na sisi tuna athari kubwa sana, na tutakuwa na athari kubwa sana ya kiafya na kiuchumi vile vile. Kwa hiyo hata hiyo michezo
Itashindikana.
tutaisahau, yani sio kuishindikana, tutaisahau. Lakini kama itakwenda na vile serikali ilivyoamua kwamba tuweke interval ya mwezi mmoja, basi mimi naamini ratiba zitaenda kama zilivyo ya kwa upande wa sisi watu wa mashindano ya magari, kwa sababu ratiba zetu sisi zinaenda mwezi, miezi miwili kasoro tunacheza rali hivyo.
Alafu tuangalie.
Kwa hiyo bado tutakuwa na nini, na ukiangalia sisi tuna rali 7 mwaka huu, tuna rali 7, tumeshacheza moja. Wenzetu ambao tayari wao wana rali 3, na maana walikuwa na rali 12, wanacheza mwezi hadi mwezi. Hiyo sasa tunaongelea labda WRC, lakini tukiongelea labda ARC na yenyewe ina rali 7, ndio ambayo ipo kwenye kalenda yetu sisi ambao tunaenda nayo sisi kama sie. Lakini tunapoongelea kwenye WRC ndo inaweza ikaathiri pengine hata rali tunayotegemea tuicheze Kenya ya WRC mwezi wa 6 ule wa 7 ikawa ratiba imevurugika.
Hebu twende tusikilize viongozi wao wanasemaje. Dr. Mosi yeye kama dokta katika mchezo wetu ni mwenyekiti wa Morogoro, anatuambiaje watu wa rally nini tufanye katika kuhakikisha kwamba tunajiweka sawa katika kipindi hiki cha mpito?
Ya kufuatia mlipuko wa homa ya mapafu kwa maana corona, ugonjwa wa corona ambao umetokea kule nchini China, lakini sasa hivi umesambaa katika nchi zote. Kama tunavyojua imeweza kuathiri mashindano pia mbalimbali ikiwemo pia mashindano ya magari, kwa sababu tulikuwa na ratiba ambayo imeandaliwa kwa mwaka mzima, lakini kwa kufuatia mwitikio wa nchi, lakini pia kwa sababu tunajua kwa mashindano ya magari kuna mkusanyiko wa watu Ambao pia ni sehemu ambao watu wangeweza kupata athari kwa sababu ile mikusanyiko. Kwa hiyo tumeitikia ule mwito, kwa mashindano ya magari yameahirishwa ratiba nzima. Ingawa tunajua kwa kuahirisha lazima ratiba imeathirika, lakini najua ili tatizo likiisha kuna uwezekano wa kwenda kubadili ratiba ili kuendana na kalenda ya mwaka ili iweze kuisha salama. Kama itaendelea muda mrefu, basi kuna uwezekano mwaka mzima au tukaahirisha. Lakini sisi kama klabu ambazo zinaandaa mashindano ya magari, nafikiri bado tuwaase wanachama wapenzi wa mashindano ya magari wajaribu kufuata miongozo na mazingatio yote ambayo yanatolewa kwa ajili ya kujikinga tusiweze kupata huo ugonjwa wa corona Tanzania. Kama tunavyojua kwamba aina ya kirusi ambacho kimepelekea ugonjwa wa COVID-19 kwamba ndio imegundulika kwa mwaka jana, kwa bado ni mapema. Hata zile kinga labda chanjo sofa hazipo kwa sababu bado wataalamu wanaendelea kufanya tafiti, lakini pia ni ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka sana, ndio maana tahadhari zinawekwa zaidi ili kuweza kuzuia maambukizi yasije kuwa makubwa. Kwa hiyo ni waase tu wananchi kwa jumla, lakini pia wapenzi wa mashindano ya magari kujitahidi kupunguza mikusanyiko, kwa sababu kwa kupitia mikusanyiko maambukizi yanakuwa ni makubwa, lakini pia kwa kufuata ile miongozo mbalimbali ya afya ambayo imewekwa, kunawa mikono mara kwa mara, kuhakikisha kwamba ukaribu ambao tumeweka kwamba watu wasikae jirani, basi wahakikishe kwamba wanazingatia yote ile. Tukifanya hivyo, basi tunatarajia maambukizi yale yaliyopo hayataweza kuendelea tena.
Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote. Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu, sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama. Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndio huwaga ni sehemu hatari, unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maanake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka paka barabarani kwenye kona, wanaweka simu kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rali nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako. Basi ndo tunamaliza hapa. Tumeweza kusikia nafikiri kwa kina, kwa urefu, kwa mapana yake. Sio kwamba Racing Show nayo ndio itakuwa imekufa, hapana. Racing Show bado inaendelea. Tutakuwa tunajaribu kuangalia yale ambayo yanajiri. Matete, nini unataka kumalizia hasa kwa kuwaambia tu mashabiki pamoja na madrivers kuhusiana na swala zima la kuwa salama katika kipindi hiki?
Yes, kikubwa ni kwamba tayari tupo kwenye janga kubwa, ni kuwa na salama. Tunahitaji kusikiliza, tufate kile ambacho wizara na serikali inatuambia, kunawa mikono, kutoshiriki katika shughuli za wenye watu wengi na kujihadhari na tayari kupima kama tayari unajihisi kuna tatizo lolote. Hicho ndio kikubwa, jinsi tukae salama na tuweze kujiisolate na sehemu zenye watu wengi ambao wanaweza tukaathirika.
Ndio unatumalizaje?
Mimi kwa kweli kusema kweli na washauri kwanza wa mashabiki na Watanzania wote tujihadhari na corona. Yale ambayo yanashauriwa kuhusu corona tuyafuate. Na kwa upande wa madereva, mazoezi. Msije mkaona kwamba labda kwa sababu ya alati ya corona ndio museme sasa magari hatutengenezi wala hatufanyi mazoezi. Fanyeni mazoezi, tujikinge na corona.
Muda mwafaka wa kuandaa magari ni huu hapa. Andaa gari yako, gari iwe proper, unapata nafasi yako na fundi wako, unakwenda porini, unapiga tizi lako, unafanya nini, kwa sababu pale hamna mkusanyiko. Ni wewe na fundi wako mnaenda mnapiga tizi, mnamaliza, mnarudi. Lakini tunabaki pale pale, wewe mtazamaji wa Racing Show na shabiki mkubwa kabisa wa mchezo huu wa mbio za magari, tuendelee kutii na kufuata maelekezo tunaoambiwa na wataalamu wetu wa afya. Kunawa mikono, kutokushiriki katika maeneo ambayo ni ya mikusanyiko, lakini yote kwa yote ni kujiweka wewe salama pamoja na familia yako. Jina langu naitwa Captain Mike Malue na timu nzima ya Racing Show. Nikushukuru tu kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kutusikiliza hapa. Juma lijalo tutakuwa na kitu kingine tena kitofauti kabisa. Niwashukuru sana Matete pamoja na Mdoe Kibaya. Tumeambiwa tushikane mikono.
Hapa.
Tunasalimiana na nini. Asanteni sana. Tuendelee kuangalia vipindi vingine kupitia Azam Sports HD na Azam Sports 2.